Bajeti kubwa, unaweza ukanunua kile kipakti kidogo ukaweza kufua nguo nyingi iwezekanavyo. Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida, thamani ya pesa yako. Twende kwenye soga. Sasa siku za Alhamisi hapa huwa tunaongeleaga mahusiano ya kimapenzi, na leo tunaongea kwa mfano umegombana na mpenzi wako, sawa, kuna kitu unatakiwa kuresolve.
Ndio.
Unapenda kuresolve wapi? Kwenye simu au face to face? Ndugu zanguni,
Anza mwanne, unaniangalia nini?
Kwa hiyo mimi ndo kufuli lako hapa. Na mimi ndo nina ndonya ya kwanza kila siku.
mnapenda kuresolve kwenye simu? Wewe ukigombana na Baba Fahad unapenda kuresolve kwenye simu au face to face?
Eh.
Si hata sijui njia gani napenda.
Mm.
Ila kwenye simu ugomvi unakuwaga hauishi, unajua eh?
Mm.
Ila mkikutana, mkizungumza, huyu kaongea hii, huyu katoa lake la maoni, mwisho wa siku haya, mmoja atakuwa chini, msamaha utaombeka, maswala yanaisha.
Mwingine?
Lakini kwenye simu mara nyingi yani ugomvi hauishi. Huyu nakwambia zikianza message tena hapo, ukurasa ukatuma ukurasa, huyu katuma essay, mwisho wa siku sasa pale malumbano yanakuwa yanaendelea, moto unazidi kufuka. Kwa mwisho wa siku mnaachana kwanza kidogo kwa muda fulani, alafu baadaye mtu unakuja, mnakutana face to face, mnazungumza, mnayamaliza.
Watu wanatuma ese. Mimi napenda nikigombana na mpenzi wangu, napenda sana kutumia simu kwa sababu mimi ni kakorofi fulani hivi. Kwa hiyo nikipata ile chance ya kugombana kwenye simu, yani nakuwa na mbabe, mimi ndo mimi, lakini mimi sasa mimi na mpenzi wangu ni tumezoeana sana. Kwa hiyo ile tukikutanaga face to face, yani najikutaga baadaye ya kuanza kuwa serious tunaanza kucheka. Kwa hiyo nikiona kaniuzi kaniboa profession yani mimi, jamani jamani Kiingereza hichi. Nafasi yangu nzuri ya kumkandia, yani kugombana naye, kumgombana naye kisawasawa ni kwenye simu. SMS siwezi kuandika message kwa sababu naona message inanichelewesha. Nitamtumia voice note hapo, ukipiga simu nakata napiga tena sana. Tabia yake namsumbua sana, waga ananipiga block kidogo, nitulie kidogo.
Huyo ndo pacha yangu huyo. Pacha yangu mimi nikiwa na message zinazidi sana, ukurasa unaendelea kuwa mwingi, alafu mwisho wa siku mpaka unaumiza kichwa. Hii hujamaliza imeingia nyingine, alafu hii na block kote.
Alafu nani, listen, mimi sasa nikiwa nimegombana sasa na mtu wangu na kuwa na contemplate vitu ambavyo nitamwambia, yani kwa sababu mi I like to strategize, sawa, nitasema hivi, kitafuatiwa na hiki, kitafuatiwa na hiki, alafu kutakuwa na punchline itakayoenda hivi, alafu itarudi hivi, alafu kidogo kama machozi yatakuja yataondoka. I'm scripting the whole thing, sawa, that's me.
We, kama unaenda kwenye movie vile.
Kama kwenye movie nataka iwe hivi, iende hivi, irudi hivi, iende hivi, my expressions iwe hivi au nini nini, uwaga naipanga yote. Nikifika pale, sawa, haiendi kama vile nilivyo script, unaelewa eh?
Ulivyopanga yani.
Sawa. Kwa hiyo nanuna nanuna, yani nikitoka pale nanuna, so, nilipanga kusema haya maneno sijayasema, nilipanga kufanya hii expression sikuifanya, nilipanga kufanya hivi sijafanya. So nakasirika like, oh, I feel like nilichokuwa nataka kusema kudeliver hakijafika, kwa sababu kwa mfano kama mtu wangu mimi ukifika pale ana vitu viwili, anaweza akakushut down very quickly, sawa, he's very smart, so anaweza shut down very quickly, ukosa hata neno moja la kuongea, au anaweza akanyamaza and then "I'm sorry" kaja very fast, ukashindwa kuongea tena zaidi. Mtu kashasema "I'm sorry", yani unataka nini tena?
Ukawa mwenyewe unataka nini tena?
Unaongea na ishasema "I'm sorry", ishasema, unaongea nini tena sasa?
Kutoka moyoni au ukasema tu bora kutoa kongolo kumchuzi.
Ehe, sasa mimi naona kizuri ni kuandika message, kwa sababu nikiandika message naandika vile vitu ambavyo nilivyokuwa nataka kuandika. Mimi sipendi maessay marefu, naomba nikwambie, mimi mwenyewe ukinitumia, my friends wanajua, mimi ukinitumia kitu kirefu sisomi hata chochote. Ukinitumia kirefu siwezi kusoma, na hiyo syndrome ya kushindwa kusoma vitu virefu. Kwa hiyo mimi waga natuma hata mimi message fupi fupi, lakini exactly what I want to say. Nataka my point iende across, aipate kitu nilichotaka kusema, lakini nikienda kusema face to face sisemi vitu vyote ambavyo nataka kusema au in a way ambayo nilikuwa nataka kusema, kwa sababu mimi I like to script things.
Ambavyo ulikuwa unataka kusema.
Umeelewa? I'm a producer, I script things.
Sasa
Kwa I know kwamba relationships huwezi kuscript, lakini kama nataka my point iende across, sawa, na script, yani na script hadi action hadi mimi emotions zangu zitakuwaje, unaelewa eh?
No.
Kwamba pale nitasema afu pale nita pause,